Vikao vingi sana, vikao vya kumsuta mtu, lakini hiki ni kikao cha kamati kuu ya burudani. Mimi wakati nimetangaza kwamba tutakuwepo na wewe studio, watu wakawa wanasema bana, jamani, tunamsubiri kwa hamu sana, yani tunamtamani.
Mm. Mm.
Yani kwa nini wakisikia jina la Stara Thomas mko mtaani, watu wanaamini kwamba bado unatakiwa uwepo kwenye game, bado game inakuhitaji, bado kuna vitu inabidi uvifanye kwa ajili ya hii game, especially mziki wa Zuku.
Mm. Mm.
Kwa nini?
Wanaamini kwa sababu Stara ni mwanamuziki mzuri na wanapenda na kufarijika na kuburudika na kile ambacho Stara anafanya na wana upendo wa dhati.
Okay.
Mm.
Ni kwa sababu pia hakuna mtu mwingine na uwezo wa kufanya mziki kwa aina ambao unaofanya.
Ukijaribu kuangalia inawezekana ikawa ni kweli ya kwa sababu kuna wengi ambao ninaokutana nao wanakuwa wanasema kuna gap kubwa sana ya Stara kutokuwepo pale. Ya.
Tukumbushe ile moment ambayo mlikuwa mnakutana combination ya K Basil mule ndani, mkafanya bonge moja la smash hit ambayo ilikuwa ni historia na mpaka sasa hivi bado inaendelea kuwa historia, ile ngoma kutokuja kujirudia tena.
Mm. Yeah. Kwanza kabisa mimi na K Basil hatukuwa tumepanga kufanya ule wimbo. Mimi siku hiyo nilikuwa ninasafiri kwenda Mwanza, nikapita studio kwenda kufanya booking. Kwa hiyo nilipofika pale studio nikamkuta K Basil anarekodi. Lakini nilivyoingia tu akaniambia, "Dada Stara, sikuachi. Yaani hapa hapa ulipoingia. Wewe nenda kaeke hata kama utaweka ni neno moja." Na ndio maana ukiusikiliza ule wimbo utagundua kwamba vesi zote zimeshaimbwa. Kwa hiyo mimi nilichofanya nilimalizia vesi ya mwisho. Kwa hiyo ya nikatopa pale.
Kaja ku top up.
Kwa hiyo ni kama dakika 2 tu zile za pale, kwa sababu nilikuwa na wahi airport, then sikuwa nimeusikiliza kwanza hata huo wimbo mbele ulikuwaje.
Yeah.
Ya, nikaja nikasikiliza kwa mara ya kwanza wimbo unaruka hewani. Yes, na ukabamba.
Hatari sana. Kuna kitu na miss chochote kwenye hii game ya Bongo Flava?
Of course nina miss.
Kipi?
Nina miss kwenye production. Huku kwenye production sio kama ni pabaya, lakini naona kama wengi wamekuwa wakitengenezewa, then wao wanatengeneza wanaimbia juu. Kuna utofauti kati ya kutengeneza producer akatengeneza kwa kusikiliza wewe na melodi yako na yeye kukutengenezea wewe na yeye na yule na melodi yake. Yeah, kuna kitu fulani ambacho nakiona kwamba kinafanana, yani tunakuwa kama tumefungwa kiaina kwenye kutengeneza, yani kwenye kuproduce.
Okay.
Ya, lakini kama tutakuwa tuna produce, kwa sababu unajua studio ndio kiwanda chetu sisi wasanii. Kwa hiyo tuna uwezo wa kutengeneza nyimbo kubwa zaidi ya kile ambacho tunakifanya sasa hivi, ingawaje si kama ni mbaya, lakini hicho ninakimisa.
Hii umezungumza hivyo kwa sababu pia hatuna sound maalum.
Ni kitu ambacho ni kigumu kuwa na sound maalum kwa sababu sisi wenyewe wa Bongo kinachotuwakilisha pale ni lugha yetu. Unajua Kiswahili tunachoongea sisi wa Bongo hakifanani na Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ni tofauti.
Yeah, ni tofauti kabisa.
Yaani kila taifa lina Kiswahili chake. Lakini kitu ambacho ni kizuri kwenye Kiswahili chetu, sisi Kiswahili chetu yani ni namba moja. Kina ladha, ehe, kina ladha.
Kimenyoka.
Kwa hiyo ile flavor ya Bongo, Kiswahili chetu ni namba moja, kinatutambulisha.
Okay.
Alafu mziki kama mziki ni ngumu sana kusema kwamba tutakuwa tuna ladha moja, lakini tuna uwezo wa kutengeneza ladha ndani ya ladha tulizo nazo.
Okay. Kwa hicho ambacho umekizungumza, wewe umesafiri pia, umepata bahati ya kusafiri kwenda sehemu mbalimbali.
Ndio.
Kuna kitu chochote kibaya uliwahi kukisikia kuhusu watu kuzungumzia kuhusu muziki wa Tanzania?
Unajua nchi za wenzetu wanapokuwa wanatusikiliza wanaenjoy sana. Kuna vitu ambavyo ni vya kawaida, wanaweza wakawa wanazungumza labda msanii yule hivi na hivi na hivi, mbona yule anakuwa hivi na hivi, vile ni vitu vya kawaida.
Mbona wale wanagombana, si hatupendi?
Yes. Kwa nini wale wasipatane tu wakafanya hivi, zipo.
Yeah.
Lakini kwenye ladha yetu kwa kweli sijapata experience ya kusikia mahali wanazungumza vibaya. Na ukikuta mahali wanazungumza vibaya, basi ujue hiyo inakuwa ni ule umafia tu kwenye sanaa yetu ya muziki, kwamba mtu mwingine anaweza akasimama.
Azungumze kitu kibaya kwenye mziki wetu sisi wa Tanzania ili aweze kuua. Yeah, lakini ukijaribu kumsikiliza na kumtazama vizuri, unaona tu ni kwamba hapa ni sababu ya kazi moja tunayofanya kuona kwamba sisi ndio wazuri kuliko wale, lakini hakuna kitu kibaya kwenye muziki wetu nje ya nchi.
Alright, leo tunazungumzia kuhusiana na mziki wa Zuku. Mimi nimepata bahati kidogo wakati nakuwa nasikiliza hizo ngoma ambazo DJ Scorpion alikuwa anazipiga, mimi nakuwa nazikuta zinapigwa, zinasikika kwenye maradio all over the places, lakini nowadays ni kama imesizi hivi. Tunausikia lakini kwa nadra sana. Labda mtu arudie tena ngoma zako na vitu vingine kama hivyo. Unafikiri kwa nini tumekosa kuwa na mwendelezo wa aina hii ya muziki nchini Tanzania?
Kuna vitu viwili au vitatu pengine vinaweza vikawa vinachangia. Kwanza kuna muasisi. Muasisi huwa ana nafasi ya kuvuta wengi kuingia katika hilo eneo. Sasa muasisi anapokuwa kidogo na yeye ametoka pembeni, inawezekana ile chachu ikawa inapungua. Au inakuja nyingine ambayo haina ile ladha ambayo ilikuwepo.
Watu walizoea.
Watu walizoea. Lakini kuna kitu kingine, unaweza ukakuta kwamba wale ambao walikuwa wanaingia kwenye mstari huu wanafika njiani wanamezwa na kitu kingine. Kwa sababu mziki kama mziki, kila mtu ana mziki wake. Kuna mwingine anapenda style ya rock, mwingine soul, mwingine zouk. Sasa kuna mwingine pengine alivutiwa. Lakini katika kupambana na kuweza kwenda nao inakuwa ni ngumu kwamba yule role model hayupo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vinakuwa vinamshinda. Kwa hiyo inabidi afuse kwenye sehemu nyingine ambayo yeye anaona anafit. Kwa sababu mziki wa zouk ni mziki ambao una vionjo vingi. Na utengenezwaji wake studio inabidi watengeneze wanamuziki wazuri. Na waandishi pia wanatakiwa wawe wazuri.
Wazuri pia, yeah.
Yeah. Kwa hiyo sasa inawezekana wakawa wanaona labda uandishi fulani unakuwa unawapiga chenga au ladha fulani wanakuwa wao hawawezi kuitengeneza wao kama wao, then wanafuse kwenye sehemu nyingine.
Ni kitu gani ambacho kinakupush wewe kushindwa kukaa kimya unavyoona game hivi ilivyo, unatamani nao uingie studio ufanye kazi, yani unaona da kuna kitu kama kiko sawa hivi?
Ya, kitu ambacho kwanza kinachonipush ni kwamba ni kitu ambacho ninacho mimi mwenyewe ndani yangu. Kwamba imeshindikana kuwa kukaa kwamba kila siku iendayo kwa Mungu inanifanya niweze kufanya hivyo. Hilo ni moja. Lakini la pili ni kwamba Stara bado ana nafasi yake kubwa sana kwenye mziki wa Tanzania. Kwa sababu kila mahali unapokwenda wanakuambia bado tunakudai. Bado tunakudai. Yaani wewe tunakudai.
Unadaiwa.
Nadaiwa. Sasa kwa kuwa niko hai bado na ni kitu ambacho ninakipenda. Lakini apart from that mimi mwenyewe kwa hapa nilipofikia ndipo nilipoona kwamba nadhani utakuwa ni muda mzuri sana wa mimi kufanya mziki nikiwa nimerelax. Yeah, kwa sababu hapo katikati mambo ni mengi, mara hivi mara vile, mara watoto, mara unajua kuna vitu fulani fulani vya kifamilia na maisha yanavyokuwa na kubadilika hapa na pale. Lakini mimi mwenyewe nilijiona kwamba nikifika sasa nitakuwa kuna vitu vingi ambavyo vile vilivyokuwa vinazunguka vitakuwa vimepungua na vingine vitakuwa vimekwisha. Kwa sababu mziki unahitaji concentration. Na unahitaji muda wa kutosha pia.
Kabisa. Haina noma. Bana, tuko na auntie anaitwa Stara Thomas, queen wa Zuku nchini Tanzania. Amefanya game kuanzia muda mrefu sana na historia kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Kama una chochote kile basi ni check kupitia 0683925925 ni WhatsApp. Nitumie nayo huo ujumbe mfupi, lakini pia utapiga simu kupitia 0683925925 kwa namba hiyo. Lakini pale Instagram ni cheki kama Daboy Official ama Mjini FM, tupa comment yako hiyo, mimi nitatisha nayo. Aina noma. Linapokuja swala la Sugu Stara. Yaani mtu sasa hivi akisikia Sugu anachia ngoma, sasa anajiuliza humu ndani humu una Stara nini? Hii combination ilikuwaje? Kwa nini mliweza kubonda?
Unajua sisi tumefanya mziki huu kwa muda mrefu. Yaani tunaweza tukasema ni waasisi pia katika mziki wa Bongo Flava. Sugu amekuwa ni mwasisi kwenye hip hop. Sasa wakati wa zile harakati tumekuwa pamoja. Na katika kukua pamoja zile haso, wakati mwingi tulikuwa tunakaa pamoja na kuziongea. Sugu alikuwa anafanya kazi BP, mimi nilikuwa nafanya kazi California Dream. Kwa hiyo mara kwa mara tulikuwa tunakutana pale Kariakoo stand.
Mna connect yani.
Kwa hiyo tunakaa tunapiga story, alafu kila mtu anaendelea mambo asubuhi tunapokuwa tumetoka kazini.
Na mishe zake.
Yeah, kwa sababu Sugu kama Sugu alikuwa anafanya kazi ya ulinzi pale BP. Mimi nilikuwa ninafanya kazi ya public relation hapa California Dreamer. Kwa hiyo akija hivi anapandia pale na mimi nikitoka hapa nikifika pale Kwa hiyo ile bondi ilijijenga, lakini pia katika harakati za hapa na pale kipindi kile bado tulikuwa tunaonekana tuna nafasi ya kuweza kufanya kitu na kupeleka mziki wetu mahali pengine.
Kwa hiyo automatically mnakutana.
Kwa hiyo Sugu pia na yeye alitumia ile nafasi. Na kwa kuwa mimi kama Stara, nadhani huwa nina kolabo. Mimi Stara huwa nina tabia ya kukolabo. Yaani naturally tu nimejikuta niko hivyo. Kwa hiyo ile kolabo inapokuwa inatoka huwa ina ladha. Kwa hiyo na yeye Sugu pia ilikuwa inamfanya aone kwamba nifanye kolabo na Stara, tuna match, kwa maana ya kwamba wimbo unatembea.
Ulivyo sikia kwamba Sugu anataka arudi tena kwenye game, amerudi na mchongo wake mpya huu. Alivyokutafuta ilikuwaje? Alikukuta ukiwa kwenye situation gani?
Kwanza kabisa mimi hapa ndio niliyomshawishi Sugu kuingia studio.
Kwamba bwana tumelimisi ile balaa.
Lile balaa vipi? Baada ya yeye kufanya tamasha lake pale Royal
Mbeya.
Hapa Dar es Salaam.
Ah, okay, yeah, of course. Mpaka mama alikuwepo.
Usiku ule akawepo pale, ya. Mimi nilipata nafasi ya kusoma kitabu chake.
Yes.
Sasa nilivyokuwa nikikisoma kile kitabu, nilikuwa sasa ndio ninaanza kumfahamu vizuri Sugu. Ingawaje ni mshikaji wangu, nazifahamu zile haso, lakini mule nilisoma vitu vingi ambavyo vilini inspire. Kurasa wa mwisho nilipoufunga, hapo ndipo nilipochukua simu. Nikamwambia mshikaji, tuliamshe dude. Wewe uko vipi? Akaniambia mimi niko vizuri. Akaniuliza na wewe ukoje? Nikamwambia mimi niko vizuri. Kwa hiyo nani anaandika? Nikamwambia andika wewe kwa sababu mimi natembea popote. Kitu ambacho nilichokiona kwa Sugu, hakudelay. Na ndicho nilichokisoma. Kwa sababu nilitaka kumuona huyu anachoongea ni kweli. Hakudelay. Aliandika wimbo, akaenda studio, akanitumia beat, basi tukafanya ngoma. Kwa hiyo ikawa hivyo.
Wazo la kusema kwamba tuite Mtiti.
Tulizungumza, nikamwambia sasa hapa tunaenda vipi? Akasema hebu nipe muda kidogo. Kwa hiyo yeye akaniambia hii ngoma tunaita Mtiti. Nikamwambia kwa nini Mtiti? Alinitumia verse, nikamwambia siwezi kukuambia ndio, hebu nitumie kwanza ulichoandika. Kwa hiyo alivyonitumia verse ya kwanza, nikamwambia hii ngoma kweli inaitwa Mtiti. Kwa hiyo iache itembee hivyo.
Kwa hiyo mpaka leo bado mna connect. Mimi nimependa by the way hiyo chemistry yenu ya kuendelea kufanya kazi pamoja.
Tuna connect.
Haina noma. Kupitia 0683925925 niko na Stara Thomas, Queen of Zuku in Tanzania. Una chochote kile, shiriki na sisi. By the way, leo kwenye kikao cha kamati kuu tunazungumzia kuhusiana na kupotea kwa mziki aina ya Zuku nchini Tanzania. Kwa nini umekuwa adimu sana na kwa nini ni kama umekuwa chini, watu wanashindwa kuinua kama vile ambavyo Stara Thomas amekuwa akiuinua. Kwenye line, mambo vipi? Hello? Oh. 83925925. Piga na sisi story. Kwenye line, mambo vipi?
Yo yo.
Yo yo, ni aje?
Bwana kama kapteni hapa Matanya Ngosha Mtanzania. Jazi nambari 9 mfano mgongoni. Buguruni mtani kwa na akilisha.
Eh bana, unapatikana vyema sana kutokea Buguruni. Eh bana, tuko kwenye kikao cha kamati kuu na Madam L anaitwa Stara Thomas. Una chochote?
Kuna nahisi kuna nataka nirudie kile ambacho niliwahi kusema kila siku ambacho waga nawaambia wasanii wengine wadogo wadogo. Nilisema kwamba kuna kitu kinaitwa nidhamu, heshima na kuzingatia kanuni za kazi. Unapozungumzia watu kama dada yangu Stara, yani mimi nimekuwa nawasikia na mpaka sasa hivi naendelea kuwasikia. So Yaani anapokuja kuachia ngoma anakaa muda mrefu, watu wanamsahau, lakini anaporudi siku moja tu ni kama vile ana miaka 2 bado ipo hewani, kwa sababu yani ni watu ambao walishaishi kwenye kanuni na taratibu za kazi, yani wamezingatia maadili ya kazi. Kwanza mimi nataka nimpongeze tu kwa kile ambacho anakifanya, kwa sababu muda mrefu ujue kitambo sana kukaa kwenye game na hicho kama kuna miaka 10 na kidogo hapo.
Kabisa.
Unaona, so mimi nataka niambie, nataka nimpongeze tu kwa kile ambacho anakifanya, kwa sababu ameishi kwenye maadili na amezingatia kanuni na taratibu za kazi. Hiyo kwa hilo anastahili pongezi, kwa sababu yani kukaa kwenye game miaka 10 na sio jambo la kawaida, kwa sababu msanii mwingine anatoka anakaa labda miaka 3 mingapi anapotea kabisa, lakini kwa mtu ambaye amekaa kwenye misingi ya kazi anaweza akapotea, lakini wale mashabiki zake wale amewaachia vitu wa madini ya kutosha. Kwa hiyo inapelekea watu wanamisa, anavyorudi wanakuja wanaanza naye huko.
Sawa bana, kapteni anakusikia uzuri, yuko hapa anakusikiliza. Kwa hiyo kama una pongezi zako amezisikia pia.
Asante sana Captain, nimekusikiliza, nimekusoma.
Bwana, pongezi sana dada yangu, kwa sababu mmefanya maajabu na bado mnaishi, bado una nafasi ya kuendelea kufanya maajabu tena.
Asante sana.
Yo yo.
Yo yo, bana, sisi tunashukuru sana kwa time yako. Uf. Haina noma. Kupitia 0683925925 on WhatsApp pia tutumie ujumbe mfupi, lakini pia tunachokizungumza leo ni kuhusiana na mziki wa Zouk, na taarifa njema ni kwamba Madam Stara Thomas leo hii amekuja na kazi mpya kabisa. Unataka kufahamu ni nini, ataizungumzia baadaye, lakini pita kwenye YouTube channel yake ya Stara Thomas utanielewa nini ambacho nakimaanisha. Kupitia WhatsApp anasema Stara Thomas namkubali sana, nasikiliza nyimbo zake toka nipo shule ya msingi, pamoja na kolabo na Sugu, pamoja na kolabo na KR inaitwa Maisha ya GHETTO. Anaitwa Robi Jiwe kutoka Mbondole njia nne, itakuwa chanika hiyo.
Wow.
Mbona umecheka umesikia kolabo na Na KR.
Na KR? Umenikumbusha mbali sana.
Maisha ya GHETTO, hebu tukumbushe hapo kwenye Maisha ya GHETTO.
Kipindi hicho ndio maisha, unajua bado ni vijana, kwa hiyo kuna haso za hapa na pale. Sasa akina KR walikuwa wana maisha ya ghetto kweli kweli. Yani ile kigeto ghetto.
KR, Jibaba, mziki mnene, CD 700.
KR Mura Jiba Mziki mnene.
Noma sana. Kwenye line mambo vipi?
Haya Daboi.
Yo yo, ni aje?
Kaka, mambo anaendaje studio hapo?
Mambo fresh kabisa. Wewe unaitwa nani? Unapiga simu kutokea wapi?
Bye toka Tulisa, piga simu toka Zanzibar.
Bana, Zanzibar huko ni aje?
Huku fresh tu, mawingu mawingu fulani nini. Tumepoa.
Bana safi. Bana, kwenye kikao cha kamati kuu leo tuko na Madam Stara Thomas. Una lolote la kumwambia?
Da, na lolote la kumwambia sister kwa umri wake huo, mi kama mother au sio? Mi namkubali sana toka ngoma zile alikuimbaimba na AP nani kipindi hicho. Kwa hiyo mi namkubali sana, ni aendelee kufanya vizuri, bado tunamhitaji kwenye game, si unajua? Ya, nakubali sana sauti yake anavyoimba nini, kama hataki fulani, lakini ndivyo anafanya.
Ndio inavyotakiwa.
Ya.
Anakusikia hapa.
Ya.
Kama sitaki nataka.
Lakini ndo na unafanya fresh yani taratibu bila jasho.
Bila jasho.
Asante sana. Yeah.
Bana, sisi tunashukuru sana kwa mchango wako. Endelea kusikiliza The Industry mpaka 4 kamili.
Pamoja sana Daboi.
Haina noma. Kutoka Zanzibar. Umesikia?
Nimesikia.
Anakwambia sauti yako kama unataka kama ufanye lakini ndo unafanya hivyo. Haina noma. Wakati tunazungumzia by the way kuhusiana na Legendaries, mlipoamua kukutana.
Ndio.
Tukumbushe wazo namna lilivyoformulatiwa, watu walivyolitengeneza mpaka mwisho wa siku likafanyika pale. Na uzuri pia mimi nilikuwepo pale.
Nilishuhudia mpaka sasa hivi na mwaka unaisha.
Ndio. Ndio.
Kuna nini linasemwa kutoka kwenu nyinyi?
Wazo kama wazo lililetwa na kijana mwenzetu akatushirikisha kwa pamoja. Tukakutana mara ya kwanza tukalijadili. Mapendekezo yakatolewa, then tukaanza mchakato. Lakini lengo na madhumuni la lile tamasha lilikuwa ni kufungua fursa tena kwa ma legends. Kwa sababu legends wengi wanakuwa wamepitia maisha ambayo wakati mwingine sasa wamekuwa na familia. Anafanya kazi ndio, lakini je, ataiangalia familia au atarudi tena kwenye mziki? Lakini wakati mwingine pia na wao wamekuwa wakibaki wenyewe wenyewe, wenyewe kama wenyewe. Panapokuwa hakuna mkono wa kukugusa na kukusaidia kusogea, unaweza ukawa unafika mahali ukaona mawazo yako tu. Unaweza ukafika mahali ukawa unakata tamaa. Unaweza ukawa unafika mahali unasema bwana acha mimi niendelee upande huu.
Ngoja niendelee na maisha yangu.
Niendelee na maisha yangu. Lakini dhumuni ya lile tamasha lilikuwa ni kuinspire tena, kwa sababu it doesn't mean kwamba ukiwa legend basi wewe ndio unaweza, hauhitaji msaada, hauhitaji yani hauhitaji support, hauhitaji kuitwa kwenye matamasha ukafanya, kwa sababu ile ni biashara ambayo watu wote wanahitaji fedha. Kwa hiyo baada ya hapo tulivyokuwa tumekubaliana, tukaingia mtaani. Tukaingia mtaani, mambo yakaendelea, siku ya tamasha likafika, walijiandaa sana. Na mimi kitu ambacho nilichojifunza, I say legends wengi sana bado wana uwezo mkubwa.
Na sio tu kuwa na uwezo, bado wana nia na wengi wanatamani.
Yes, wana nia na wanatamani.
Mimi niligundua hiyo, nikasema hili jambo halitakiwi kukwamishwa, lakini why mpaka sasa hivi tupate updates zozote kuhusiana na kile ambacho walitangaza, kwa sababu tuliaminishwa kwamba itakuwa ni mikoa yote, itakuwa inatembea.
Yeah. Baada ya ile tamasha kuna baadhi ya vitu vilijitokeza pale. Kwa hiyo sasa ilibidi tuanze kutazama utaratibu mwingine. Kwa sababu utaratibu wa kwanza ulikuwa ni kuwaleta pamoja na kufungua fursa. Then kinachofuata inabidi mkae tena upya. Lakini naweza nikasema nilipata fursa ya kuzungumza na katibu Dr. Abbas, katibu wetu wa habari na michezo. Tukawa tumeliona kwamba tunaweza tukalipeleka likawa ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo tulizungumza chama kama chama, ambapo nafikiri tutakuwa tuna kikao baada ya mwaka mpya, alafu tuweze sasa kuona tunalitengeneza hili jambo kwa upana zaidi, na tuende sasa pale tukaliwakilishe, alafu tuone sasa tunaweza tukalifanyaje kazi, tukaliweka kwenye mpango mkakati ili liweze kuwa jambo kubwa. Yeah.
Nini ambacho kinakwamisha wasanii wote wa zamani, ma legendaries, kuweza kukutana, kuwa connected?
Sisi tunakutana sana. Legends tunakutana sana. Unajua sisi tunapiga kazi.
Nakubali.
Si tunapiga kazi kweli. Sema sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo legends lazima tupende pia kujifunza. Na sasa hivi tunavyokuwa tunasogezana hapa na pale, tunashiriki kwenye matamasha, tunashiriki kwenye masemina, ile pia na yenyewe inatusaidia sisi kufanya nini? Kufungua mawazo na kuona okay, twende katika njia ipi na kufanya hivi na kufanya vile. Lakini sisi kama ni kukutana, sisi tunakutana sana.
Aina noma bana. Kupitia Instagram tucheki kama Mjini FM, kwa sababu niko na mtu ambaye kwenye project hii yeye amehusika pia kwa asilimia kubwa sana, na humu ndani ni Mtiti wazee wangu. Tutarudi hapa soon kwa ajili ya kuambia nini ambacho kina happen. Huyu anaitwa Sugu, ngoma inaitwa Mtiti. Ni Mtiti?
Mtiti kweli. Unajua mititi, nikileta mtiti watu
Mtiti. Yeah. Watu we, watu wa. Bana, hii moment ya video. Ilikuwaje kwaje? Mlitoka saa ngapi? Mlimaliza mchongo saa ngapi?
Mchongo uliisha usiku.
Maana hii vibe humu ndani.
Mchongo uliisha kama kwenye saa 4 hivi, saa 5 usiku.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi kwenye project kama hizi za usiku, naamini zinakuletea shida pia sometimes kwenye movement za hapa na pale. Kuna watu ambao unafanya nao kazi kwamba hao ni kama team, au sasa hivi uko tu mwenyewe?
Hapana, mimi ninafanya na watu kama team, lakini pia inategemea ni nini ninafanya.
Kwa sababu kuna kipindi ambacho unahitaji kuwa na timu na kuna kipindi pia unaweza ukawa peke yako.
Uko mwenyewe.
Yeah, lakini sasa kwenye issue za video kama hizi inabidi uwe una timu. Ya, kwa sababu kwanza mnakuwa mna mizigo mingi, alafu movement zinakuwa ni nyingi. Kuna ku make up, sijui kuna, kwa hiyo unakuwa kuna crew yako ambayo
Inakuguide, yeah.
Inakutengenezea mazingira.
Ah, hatari sana bana. DJ Shida akasema "Ah, ah, ah. Mimi na mimi niwe na kitu cha kuzungumza."
Ndio.
Nikasema basi sawa bana DJ Shidi, zungumza.
Bwana, mimi hili swali sawa linaulizwa sana, lakini naomba kwa upande wako, ni kwa nini mziki wa kwenu mpaka kesho, yani hapa sikupendwa hapa tukipiga mziki hapa ni Alhamisi, yani utakuta WhatsApp amejaa sijui comment sijui nini
Ndio.
kila sehemu.
Kwa nini mziki wenu wa zamani ulikuwa una ladha fulani na una last kuliko mziki wa sasa hivi?
Kwa sababu sisi tulikuwa tunatunga wenyewe, tunatunga, tunaweka na sauti, lakini pia tunatazama ni nini tunachoimba. Tulikuwa tunatazama vitu vingi, kwa sababu mziki kama mziki ni sehemu ya utamaduni wa taifa. Kwa maana ya kwamba unapokuwa unaandika nyimbo zako ni vizuri sana ukalitazama taifa. Kwa sababu unachokiimba kina nafasi kubwa sana ya kulipoteza taifa na lina nafasi kubwa sana ya kulijenga taifa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaangalia, tunaburudisha, tunaelimisha, ya hivyo. Alafu katika kuandika kwetu tulikuwa tunatengeneza mziki. Yaani tunakutana kule kabisa kwamba from the beginning. Sasa unakuta hawa watoto wetu wao wanatengenezewa beat. Wewe utaenda utatengenezewa beat, ataenda mwingine tena naye atatengenezewa beat. Sasa unakuta huyu naye anayetengeneza ni mmoja. Kwa hiyo zile feeling fulani kama zinafanana. Lakini apart from that, kuna kitu kingine ambacho akishatengenezewa beat, anaweza akaja mtu mwingine akaimba ule wimbo. Alafu yeye akauchukua akaenda akauimba. Sasa unakuta pia uandishi wa huyu anayeimba ndo aliyemwimbia huyu, ndo aliyemtengenezea huyu, ndo. Kwa hiyo unakuta kidogo wanakuwa kama wana, yeah. Sisi tulikuwa tuko huru, yeah, kwenye kutengeneza mziki.
Na ndio maana ulikuwa unakuta yani kuna original content.
Yes.
Sawa. Sasa hizi inatoka nyimbo asubuhi, jioni unakuta mtu
Mzee wangu, kama unataka tufanye na tuweze tukafanya. Bwana, kwenye line kuna mtu. Mambo vipi? Mambo kwema?
Unaongea na Lydia kutoka Kibamba.
Nilikuwa nakusikia kwa chini sana. Karibu sana Lydia kutokea Kibamba. Tuko na Stara Thomas, Malikia wa Zouk Tanzania. Una chochote cha kumwambia?
Kila kitu. Halo?
Hello?
Stara Thomas ana sauti nzuri sana.
Asante sana, asante.
Dada yetu Stara, kwa kweli sauti tu hapo.
Nimebarikiwa na Mungu, eh?
Na kweli na muziki naomba uendeleze hivyo hivyo. Waangushe
Hakuna shida.
Kwa hatakiwi kuacha huyu mziki kabisa.
Asiache.
Vile umri na nafasi itakaporuhusu tutaendelea tu kufanya mziki. Haya, asante.
Haya bwana Lydia, ndo tunakusikia kwa chini lakini tumekupata. Haya, yeye anasema Madam Stara Thomas usiachane kabisa na swala la muziki. Na leo amekuja na jambo lake, so tutampa time baadaye ili ashare na sisi ni nini ambacho ametuletea kama Watanzania. Kwenye line, mambo vipi? Hello?
Naitwa Rama Nyakabomba hapa wa Mbagala.
Na unatokea Mbagala, punguza sauti ya radio kidogo.
Haya, asante, asante. Hapa nanisikia vizuri?
Punguza tena kidogo.
Nipunguza kidogo?
Eh.
Basi hapo nasikia.
Bwana, basi sawa, tuko na Madam Stara Thomas hapa kwenye kikao cha kamati kuu cha burudani. Una chochote?
Ndio, na chochote zaidi.
Na okay, karibu.
Asante. Stara Thomas namjua toka kitambo, na katika kipindi hicho muziki wa Bongo Flava unapokuwa imeingia. Kuna ngoma yake moja niliipenda sana, ilikuwa inaitwa
Ilikuwa inaitwa?
Ngoma Nipigie.
Nipigie, yuko na AT.
Ya, nilifahamu vizuri yupo katika barabara Flava.
Ile ngoma niliipenda sana sana sana. Sasa
Ah. Compliments hizo zimepotea, lakini safi, unaweza ukapiga tena simu. Tuna dakika pia chache hapa. Piga simu tuweze uweze kuongea na Stara Thomas live kabisa. Karibu kwenye line.
Habari ndugu.
Bana, salama kabisa. Wewe unaitwa nani? Unapiga simu kutokea wapi?
Bana, naitwa Fix Jeda, natokea pande za Ubungo hapa Riverside hapa.
Bana, karibu sana. Tuko na Stara Thomas kwenye kikao cha kamati kuu ya burudani. Una lipi la kumwambia?
Bana, namwambia mama yangu akaze sana, huyo namkubali kuanzia nipo mdogo hadi sasa hivi nimekuwa hivi.
Na hujawahi kuacha kumkubali?
Yaani sijawahi kuacha. Kuna nyimbo moja alifanya remix ile nipae angani nifikishe bali, yaani ile nyimbo nimeanza kuisikia kwake, nilikuwa sijui kama kuna mtu mwingine aliimpaga.
Marashi ya Pemba.
Bwana, Namkubali sana.
Leo hii akitoa ngoma utasapoti?
Iko mtiti nayo kwenye simu hapa aliyokuwa na bwana mkubwa pale, huyo namfuatilia kila siku.
Aya, leo ana surprise yako, kwa hiyo sikilizia radio, ana taarifa njema kwa ajili yako.
Sawa sawa, tuko pamoja.
Haya bana, kutokea Riverside Ubungo, huyo hapo na okay. Nafikiri time hii hapa tuweze tu kukuachia uweze kuzungumza kwa sababu kikao hiki kinakuhusu wewe na leo ndo kama siku yako hivi. Sema na Watanzania kuhusiana na ujio wako mpya kwenye game, na kama ambavyo umeweza kusikiliza kilio cha vilio vya watu wengi kuhusiana na wewe kuto kuendelea kukaa kimya, kunyanyuka, kuingia studio, kufanya kazi na ulete ili watu waweze kula kile ambacho umekiandaa.
Yeah, nafikiri kila kitu huwa kina muda wake na muda ndio sasa. Ukizingatia leo ni tarehe 26 mwezi wa 12 ambayo ni Boxing Day.
Boxing Day.
Kwa hiyo nikasema basi ni vyema na mimi nikawapatia zawadi Watanzania wenzangu, Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla kwa kuleta single mpya ambayo inakwenda kwa jina la Umbrella.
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 Kwa nini Umbrella?
Ukisikiliza mashairi ya wimbo huu utaweza kujua kwa nini ni Umbrella.
Okay. Sasa hivi kuna vitu vingi sana vinazungumzwa. Kuna wasanii wanatoa nyimbo wanaitwa BASATA, watu wanafanya hivi, vitu vimebadilika.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho umekistudy nje ukasema natoa hii?
Mimi kama mimi kwa kuwa ni mwandishi huwa ninapenda kuandika vitu ambavyo ninavisikia kwenye magenge yetu tunayokaa, marafiki, ndugu. Mapenzi yana control dunia, lakini mapenzi yana nyanja nyingi.
Ndio.
Sasa ukipata nafasi ya kusikiliza Umbrella utaelewa kwamba kinachozungumziwa humu ni nini. Yaani kinazungumzwa kwamba tupige au niongee?
Piga tu. Ngoma tutaipiga kwa sababu ishaingia.
Kwamba unakuta ni wapenzi lakini huwa kuna tabia ya wakati mwingine mmoja anakuwa na maswali sana afu yule anayeulizwa maswali anachoka, anaamua kula pause kwanza kujibu zile message.
Anatulia.
Lakini sasa kumbe unakuja kugundua wewe ulivyokula pause yule inamdisturb.
Oh, yeah.
Na yeye anavyokutumia message kila wakati na wewe inakudisturb. Sasa unakuja kugundua kwa nini huwa inakuwa hivyo. Na hapa mara nyingi wengi wanafika mahali wana separate kwamba huyu bwana anakuwa msumbufu sana.
Unanisumbua bwana.
Unanisumbua kwa nini? Hebu subiri kwanza nimalize shughuli zangu. Lakini at the end of the day unakuja kujua ni wivu.
Ni wivu. Noma sana. Huu wimbo umekuwa produced na nani?
Umekuwa produced na Masile.
Okay.
Huyu ni kijana mzuri tu.
It's a new name.
Yeah, Masile. Zamani alikuwa anajulikana kwa jina la Sile Mbarikiwa.
Okay.
Ni kijana mzuri lakini kwa sababu uzuri Stara huwa ana compose. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa sana pale studio kukubaliana tupige hivi, tuimbe hivi.
Mnashauriana.
Tuna compose ya. Kwa hiyo wimbo unakuwa mpana.
Okay.
Haijalishi producer yuko katika kiwango gani.
Okay.
Lakini Masile ni producer mzuri sana.
Ametisha.
Ametisha.
Na tutarajie video?
Yeah, video iko tayari.
Iko tayari.
Iko tayari na tunai release tarehe 30.
Okay. Bana, ina masaa mawili tangu imeachiwa hii kwenye YouTube channel ya Stara Thomas. Bana, nenda pale By the way, ni kuelekeze kwenye YouTube channel.
Yeah, anakwenda tu Stara, anaweka space Thomas. Yeah, halafu anaupata wimbo Umbrella.
Okay. Bana, mimi nashukuru sana kwa time yako. Nashukuru pia kwa wewe ambaye umekuwa pamoja na mimi kuanzia time ya saa 1 kamili za jioni mpaka time hii hapa. Tumekuwa pamoja. Of course nilikuwa na Stara Thomas kwenye kikao cha kamati kuu. Mimi naomba tufungie bana hichi kikao kwa sababu ni cha kwako. Tutamaliza na ngoma yako hapa.
Yeah, kama vile mlivyomsikia mtangazaji mwenzangu hapa, maana mimi nilikuwa mtangazaji zamani. Amesema kwamba tulikuwa kwenye kipindi cha kamati kuu na kwa siku ya leo tumeongea na mwanamuziki Stara Thomas. Tumesikiliza mengi na wengi wameweza kutoa comment zao. Lakini kwa kuwa muda pia na wenyewe unakimbia, si mbaya basi muda mfupi ujao tutasikiliza ngoma yake mpya inakwenda kwa jina la Umbrella.
Umbrella. Bana, mimi tutakutana kesho kwenye The Industry. Tuko hapa. Hii hapa ni 92.5 Mjini FM. Umbrella.